I love you. I do. I always have. And I want you to know that.
I love you too.
Mama, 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 mama. Ona mwenzenu anapotea huyu. Ana focus na mapenzi. Mwanaume hasa ukiwa kijana hutakiwi kufocus na mapenzi. Focus na kazi, na pesa, vitu vya kimaendeleo. Wewe unapenda? Mapenzi yameharibu wanaume wengi sana duniani hapa. Ona Samsoni alikuwa na nguvu zake, shababi. Kajiingiza kwenye mapenzi tu na Delila, kuisha kazi. Picha imeanza, wamenyoa nywele zote. Ndevu kichwani na kichwani, nywele zote wamenyoa. Umenipata vizuri Sadiki? Alafu wanasema oh, mapenzi ni 50-50, 50 kwa 50. Hiyo ni kweli, ila kwa namna gani? Ukishapata manzi tu, wewe unampangia nyumba, yeye anakupangia maisha. Umenipata vizuri nani Enoki? Ulikuwa unaoga zako mara moja kwa wiki, hamna anayekusumbua. Yeye katoka zake Vikindu huko kaingia nyumbani kwako anakuambia utaoga mara tatu kwa siku. Unashindana na Panado sasa. Kwa wiki hiyo 21 hiyo kama karne hii. Umenipata vizuri nani Abduli? Achana na mapenzi. Nani?
Baby.
Ah, baby.
Mambo.
Safi.
Uko.
Vizuri.
Sasa mpenzi, si yule zile tarehe za mshahara zimefika.
Mshahara yeye umefika.
Nini 300,000?
Ah, 500,000 wamepandisha sasa hivi.
Basi naomba.
Yote.
Ndiyo.
Nakupa yote.
Sawa. Ala,
Afu mi hata usiponipa yote sio mbaya.
sawa. Alafu baby. Si unamkumbuka yule kuzo wangu ule mrefu mrefu mwenye ndevu yule.
Ah, yule kipara mwenye crown yule?
Eh, naenda alinipigia simu kama siku mbili tatu hivi.
Namkumbuka.
Aliniambia niende kwake nikamsaidie kazi.
Kwake.
Si unajua ndugu tena.
Ya kweli kweli.
Eh, kwa hiyo nitaenda kule, alafu simu yangu pia haina chaji na 5%. Kwa hiyo nikifika kule na unajua kabisa kuna shida ya nini?
Ya umeme. Ah, simu itakaa itazima.
Eh, eh. Kwa hiyo usiponipata nikiwa kule, unajua tu kabisa kwamba umeme hamna.
Ah. Kazi.
Eh, eh,
Alafu sasa nyie ni ndugu, msigombane. Kwa sababu wiki iliyopita umeenda kwa kazini yako umepigana kakung'ata shingoni umebaki hadi na alama.
sawa. Ah, uliona eh? Ah, sawa mpenzi.
Sio vizuri bwana.
Sawa.
Kwa tofauti na hiyo 500,000 una nauli?
Hapana, sawa.
Hauna? Oh. Basi ukitoka hivi mimi nitakutumia kwenda na kurudi.
Eh, mi ndo naenda. Baki salama.
Ndio unaenda? Ah.
Ujitunze.
Najitunza mpenzi.
Nakupenda.
Kwa hiyo unaenda?
Eh,
Ah, ungekuwa unaenda hivi hivi kwenye nani? Ningefurahi.
wewe. Bye.
Ah, asante. Kwa hiyo mnasikia wanangu, usifocus na mapenzi. Focus na kazi na pesa tu basi. Nimetolea mfano wa Samson yule. Samson alikuwa na nguvu, alikuwa anaua hadi simba. Sasa hivi simba anauliwa na Berkane. Au unabisha? Unabisha? Ngoja uone Saturday ya Jumamosi tarehe 17 hapo saa 4 usiku pale Stade Municipal de Berkane, Morocco hiyo. DStv unakuwa live kupitia DStv Bomba unapata channel namba 227 Super Sport Africa HD. Lipia kifurushi hapo enjoy na DStv. Live saa 4 usiku hiyo. RS Berkane na Simba anavyomfunga Simba hapo. Champions League hiyo finali first leg DStv. 500,000 imeenda ujue.
Bomi, watu wanajipanga, wanafungua biashara, wanatengeneza jimu, wewe uwaungishi. Cheki sasa, tumejipanga tunauletea zawadi ya t-shirt mpaka tumechana, lakini haikutoshi.
Hapana kaka.
Au usipane tumbo, ah? Au usipane tumbo. Lakini hata hivyo zawadi za matisheti jamani, na zenyewe zimekuwa nyingi.
Waambie.
Mtu unajishindia t-shirt hujajua mwili wake. Eh? Sasa kutambua hilo, eh? Ghafla tumekuja na mazawadi makubwa ghafla.
Wanangu, njooni wote hapa.
Eh.
Kuna TV za bure, iPhone za bure. Kimbia mwambie mwenzako, hamna masharti yoyote hapa.
Sasa sio TV tu, ni Hisense.
Smart TV na iPhone.
Kabisa.
So moja ni mbili.
Maelekezo sasa.
Maelekezo ni mepesi. Unachotakiwa kukifanya, follow hii page ya Ghafla Giveaway. Haina masharti yoyote. Uweze kujishindia nini? TV mbili aina ya Hisense Smart TV na iPhone bure
Bure. Watanzania cha kukumbusha ni hicho, bure.
bure. Ndugu zangu, baada ya kuwa umeifollow hiyo page ya Ghafla Giveaway, utakutana na posti ambayo ina maelekezo ya kufanya ambayo inahitaji akili tu kidogo.
Jamani, hizi TV ni bure.
Hii ni challenge, akili kidogo tu.
Sasa unatagi wenzio, washikaji, ili ukikosa wewe anashinda mtu wako wa karibu.
Hakikisha umeifollow page ya Ghafla Giveaway. Naomba tuelewane, achana na mimi, sijui masuala ya t-shirt kutokunitosha. Hizi ni zawadi za wazi, na hichi kitu akijawahi kufanywa Bongo, ndo hapa Ghafla Giveaway.
Bure TV.
Haihitaji ufanye chochote, hebu waambie basi, bure.
Jamani, ni bure. Tunapokuambia uwatagi wenzio, lengo ni hili, ili wewe na mshikaji wako, wewe unaweza ukashinda hii, mwenzako akashinda hii.
Zawadi ni ngapi? Tatu, na zinagaiwa tarehe ngapi? Tarehe 20 ya mwezi huu, wiki siku 7 tu kutoka sasa.
Na jamani, ni bure.
Jamani,
Na huu sio mwisho, ni mwanzo.
wanaweza wakasema ni maboksi zumu, ni nini? Ni nini? Ni filigisi hizi? Ni nini za
Bure.
bure?
Yeah, what's up? What's up? Bombo crap. Nimetumia namba mpya hii. Eh, ushakusanya imefika shilingi ngapi huko? Chinga, you have to pay. Imefika shilingi ngapi huko? 800,000. Tuma hiyo kwanza. Tuma na kujua unaweza kaila wewe, tuma kwanza hiyo. Alafu iliyobaki utakuwa unakuwa unakusanya, ikifika laki unatuma. Yaani kama mchezo tu ule wa kila siku anatoka mtu. Huyo mtu ndo nakuwa mimi sasa. Ya, bombo crap. Nani? Diamond? Mi aliniomba mkono kushindana. Chinga, mi nimekuomba kiungo gani kwa mi niliombwa mkono. Ah, mi nimekuomba hicho kweli? Na unipakazia. Anyway, it's okay. Mungu atanilipia. Never give up. Okay, tume hiyo 800,000 wasini wazi mambo mengine. Tume wazi mambo mengine, alafu nyingine ikifika laki wewe weka kwenye namba hii.